Kama ambavyo nimekuwa nikitanguliza kusema kila mara, burudani zinapatikana Rans TV. Leo tumetembelewa na mgeni, tutakwenda kumjua yeye ni nani, anatoka wapi na anafanya shughuli gani. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Shafi Kimanga, karibu. Watazamaji wangependa kukufahamu, wewe ni nani hasa?
Mi ni mwanamuziki ya kwa jina naitwa Reny Music. Ya ni msanii ambaye anatokea Morogoro hapa. Ya ingawa sasa hivi makazi yangu nimehamishia wa Dodoma. Yeah.
Safari ya muziki ulianza lini na wapi?
Ya muziki nimeanza 2019. Ya na muziki wangu nimeanzia hapa Morogoro. Nimeshoot na video na audio pia nimefanyia hapa hapa. Yeah.
Unaweza kutuambia mpaka sasa una listi ya nyimbo ngapi ambazo tayari ni audio na ni ngapi ambazo tayari zina video?
Audio ziko kama 7, video zipo 4 mpaka sasa hivi. Yeah, ukiangalia official videos hapo zipo kama 6 tuseme. Moja ni bonus track.
Unajiona wapi miaka miwili, miaka mitatu huko mbeleni?
Yeah, of course najiona mbali kutokana na angalia impact ambayo nipo nayo sasa hivi tofauti na nyuma nilipotoka. Nikiangalia fan base ambayo nipo nayo sasa hivi ni kubwa. Ukiangalia issue ya promotion pia naipata vizuri, pamoja na show pia zinakuwa zinapatikana. Kwa hiyo nikijicompare na miaka miwili mbele najiona mbali of course. Yeah.
Kila anayefanya kazi yoyote huwa anategemea malipo, anategemea kitu kutoka kwenye kile ambacho anakifanya. Kwako ikoje na kipi ambacho tayari umeshakipata mpaka sasa kupitia hiyo kazi yako ya muziki?
Mziki naweza nikasema nimepata vitu vingi baadhi. Kwa mfano nikiangalia connection ambayo nimefanya baadhi ya kufahamiana na wadau. Unajua mziki unatakiwa ufahamiane na watu ambao wapo katika industry, ambao wanakuwa wanafanya hivi vitu kwa muda mrefu, wanakuwa na kudirect wewe fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo hiyo nimekuwa nimeipata sasa hivi, ninayo connection. Alafu pia ukiangalia fan base pia ambayo nipo nayo sasa hivi ni fan base kubwa ya tofauti na nyuma ukiangalia sasa hivi. Na pia ukiangalia na sasa hivi na show nakuwa nafanya, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Yeah.
Unapenda kuambia nini mashabiki zako kutoka kule ulikotoka na mpaka ulipo sasa?
Cha kwanza nawashukuru kwa support ambao wananipa, ni kitu kikubwa sana. Ukiangalia swala la kupata wafuasi au mashabiki kukufuatilia na kukuzingatia sio kitu kidogo. Yeah, so kwa mimi hicho nimekipata, nimefanikiwa kwa asilimia kadhaa, so nakuwa nashukuru. Na kingine basi naomba wazidi kunisupport, waendelee kunisupport pia, wasiishie hapo. Wanipe support, kunipa moyo. Yeah, so tutafika mbali zaidi ya hapa na promise. Yeah.
Tunaweza tukaongelea upande mwingine wa familia?
Yeah, of course inawezekana.
Hebu tuambie imekaaje status hiyo?
Labda ungenielezea kiaje, labda tuelezeje.
Nikisema familia namaanisha mke, watoto, mpenzi na vitu vingine kama hivyo.
Na okay. Swala la mpenzi sasa hivi kwanza sina mahusiano of course sasa hivi. Yeah, nimetulia sasa hivi kwanza na focus kwenye kazi. Unajua kazi zetu hizi zinahitaji muda mwingi sana wa kufikiria na hitaji changamoto za kifamilia pia zikufate. Kwa hiyo zikiwa zinaingiliana na hayo mambo basi utakuwa na mix kazi. Kwa hiyo sasa hivi kwenye upande wa familia sina familia naweza nikasema. Before nilikuwa nayo lakini sasa hivi sina, kutokana naona nikichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja vinakuwa vinanichanganya kwenye kazi yangu. Kwa hiyo sasa hivi kwanza nimestop, sina mahusiano, nipo mimi kama mimi. Ya, ila mbele basi tutakuwa tutapata.
2025 uchaguzi unakuja. Jamaa anasema jimbo liko wazi. Unaweza ukachangamkia fursa. Unaweza ukaniambia changamoto gani ambazo umepitia katika safari yako ya music?
Mziki sio rahisi kwanza. Mziki una changamoto nyingi. Changamoto moja wapo kwanza kupata quality ya mziki ambao unautaka au mashabiki ambao wanataka. Ni kitu kikubwa sana, inabidi ustruggle, uweke financial ya kutosha, umeona, ili ufikie sehemu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kipindi hicho financial ilikuwa issue sana, kuingia studio kurekodi inatakiwa hela, kwa unakuta mtu hela huna, inakuwa ina lost. Pia kupata connection mpaka unakuwa unaifikia, kumbuka nyuma unakuwa unaso sana kuitafuta, unakatiwa simu, upokelei simu kipindi hicho. Kwa hiyo hizo changamoto ambazo pia zipo sana. Alafu pia vile vile muziki ni competition sana. Unajua sasa hivi ukiangalia kila msanii anafanya kitu kizuri.
Yeah, so inabidi mtu utumie muda mrefu sana kurekodi, kuumiza kichwa ili upate kitu kizuri ili uingie katika market competition. Yes.
Kuna watu katika safari yako ya mziki ungependa kuwashukuru kwa kutoa kule walikokutoa mpaka kufikia leo hapa?
Yeah, of course wako watu wengi sana. Kwanza niwashukuru mashabiki ambao walioniamini na kunivuta kufikia hapa nilipo. Pia niwashukuru wadau ambao walikuwa wameniconnect na kunionyesha njia, bwana pita hivi, pita hivi ili ufikie sehemu fulani. Yeah, wako wengi pia. Pia nawashukuru na madirector na maproducer pia ambao wote nao wamekuwa wameshirikiana pia katika kuproduce kazi zangu, kuzifanya zikawa bora ili watu kuzikubali. Yeah.
Tofauti na music, unafanya kazi gani nyingine ya kupatia kipato kwa ajili ya kusukuma kazi yako ya music?
Okay, mimi sifanye mziki tu, pia mimi ni photographer ambaye nadili na mambo ya pictures, pia ni videographer, pia tunadili na mambo ya kushoot videos. Yeah, so hicho pia.
Wanakupataje wateja zako kwenye upande wa music, lakini katika upande wa hiyo photograph ambayo unaifanya?
Kwenye music natumia Reny Music Official katika akaunti zangu zote, ukienda pale unanikuta zote. Ukiandika Reny Music Official unakuwa unanikuta kwenye social networks. Ila kuja katika mambo ya pictures huko natumia Beregrapher. Ya Beregrapher ukija kule unakuwa unakutana na kazi zangu pia kama picha, kama mambo ya video production na vitu vingine pia unanikuta kwenye Beregrapher. Ila ukitaka mambo yangu ya music, the music basi unaandika Reny Music Official unakuwa unakutana na mimi pia. Yeah.
Ranci TV ina challenge ambazo inaziendesha mpaka sasa. Na challenge hizi zinaita tongue twister, yani kuongea kwa spidi lakini kwa umakini zaidi.
Yeah.
Na kwa sababu tuko na wewe leo tumeamua kupiga story nawe, tungependa na wewe sehemu ya hiyo challenge. Maneno yenyewe ni machache sana. Unatakiwa kusema kichwa cha twiga mara 5 kwa haraka haraka. Alafu neno la pili ni twiga kakatwa kwato. Tuanze na kichwa cha twiga mara 5.
Okay. Kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga. Ingine?
Twiga kakatwa kwato.
Twiga kakatwa kat. Hiyo imekuwa kama changamoto. Twiga kakatwa kat kwato. Twiga kakatwa
Hivyo hivyo wewe twende tu.
Twiga kakatwa ta. I say challenge.
Twende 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 tumalize bado.
Twiga kakatwa ta kat kwato. Twiga kakatwa. Sasa nimefeli.
Tumesikia kwamba wewe ni msanii wa Bongo Flava na kadhalika, lakini hatujapata kusikia sasa. Hebu tupate ladha kidogo kutoka kwako ili na wengine nao wakiona waweze kusema kwamba kule ya yeye ndiye.
Okay. Najikuta nimebasti, kupenda moyo hautaki, maumivu haya basi, sidhani kama nitaweza. Hey, kichwani mwangu nina wasi, time yangu nimewesti, kutwa nzima kukupost, kumbe nimejidanganya. Niliamini unanipenda, nilifanya unavyotaka dada, kipi kwangu ulikosa? Niambie, kila siku za komba noti, kutwa nzima kujipost na mashosti, nimeshindwa penzi lako lina cost. Acha ntulie.
Basi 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 basi.
Yeah man.
Sasa unaachaje kuweka bando yako? Unaachaje kuingia Ranci TV uweze kukutana na burudani kali kama hizi?
Yeah man.
Bwana, challenge bado inaendelea pale ulipo. Unachotakiwa kufanya ni kimoja tu. Chukua simu yako, jirekodi. Sema haraka haraka mara 5 kichwa cha twiga ama twiga kakatwa kwato. Kakatwa kwato. Mpaka muda mwingine, mimi ni Shafi Kimanga, tulikuwa na
Reny Music, yeah man.
asante.